Zaidi ya habari.
Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko poa, mimi niko salama. Sasa leo timu ya Kitaa kama kawaida yetu tuko mtaani kwako hapa ili tuweze kuzungumza na wewe, na leo tunazungumzia kuhusu changamoto watu wanazokutana nazo katika nyumba za kupanga. Wewe ni mwenye nyumba au mpangaji, lakini kama ni changamoto unakutana nazo, tuko hapa kwa ajili yako.
Nishapitia kwenye nyumba za kupanga sana, nishapanga zaidi ya kama nyumba tano. Sema kweli mimi sijawahi kukutana na changamoto kubwa za kusemwa vibaya au kunyanyasika au ile kama unakuwa umechelewesha hela zao nini, kusumbua sana katika nyumba ambazo nimepitia mimi. Isipokuwa tu nishasikia sana rafiki zangu wengine ambao wamepanga kwenye baadhi ya nyumba zina shida sana. Hilo swala lipo, ila inategemea mwenye nyumba wako uliompata yuko vipi, au na yeye ametokea kwenye mazingira gani, aidha naye alipanga. Kwa hiyo changamoto za kupanga anazijua, unaona. Sasa ukimkuta mwenye nyumba ambaye hajawahi kupanga, kazi unayo. Yaani ukichelewesha hata siku mbili tu yuko mlangoni kwako, baba vipi? Mzigo wetu. Yaani huyo huwa haelewi kama kuna shida au haelewi kama kuna kukosa, hiyo hawajui. Kwa hivyo changamoto zipo, of course changamoto zipo kwenye nyumba za kupanga nyingi. Kwa hivyo ni namna tu ambavyo tunaenda nao.
Changamoto ya nyumba za kupanga, cha kwanza inaanza kwa wenye nyumba. Pindi inapotokea siku umechelewa kulipa kodi, aidha siku moja au siku mbili, unaweza ukamkuta mzee asubuhi kama anaenda msikitini, anaahirisha kwanza na kusubiria yeye mlangoni mwako, kisa tu umechelewa siku moja au siku mbili. Pengine kwa wapangaji wenzetu, mnaweza mkakubaliana kwamba bwana, tulipe umeme labda kwa mwezi shilingi 5,000, au ikitokea kabla ya tarehe ile 5,000 mmeshatoa, kuna ile kuchangia, mwingine akaanza kuwasumbua. Kwa hiyo unakuta changamoto kama hizo kwenye nyumba haziepukiki. Mwenye nyumba naye anaweza akawa mmoja katika wale ambao watoi umeme, kwamba wapangaji wote mnachanga, ila yeye anatumia hela zenu za umeme zile zile bila kutoa hata shilingi 10. Unaona, na bado hapo hapo manyanyaso. Unaweza ukapata mgeni amekuja kutembelea siku mbili tatu, mwenye nyumba akaanza tena gubu kwamba labda tunajaza choo, sijui nini, mambo chungu mzima. Kwa hiyo matatizo kama haya kwenye nyumba zipo. Labda ubahatike kumpata mwenye hofu ya mcha Mungu au ambaye alishapitia matatizo ya kupanga, ndio unaweza ukaenda naye sawa kidogo. Lakini asilimia kubwa ya nyumba za urithi hawa ni matatizo.
Bwana ni baba mwenye nyumba, ninaishi Kinyerezi. Mimi bwana na wapangaji wangu wanne wanakaa nyumba ya chini. Shida ambayo tunayo kwa wapangaji bwana, wapangaji kwenye kulipa kodi, mtu anakuja vizuri, anataka nyumba kupanga, unampa, unamwambia hapa kuna chumba, kuna chumba na sebule, analipa kodi ya mwanzo. Ikifika kodi ya pili kulipa anakuwa ni mtihani. Alipi, anafunga nyumba na kukimbia, anarudi Dar es Salaam, anaamka Kombola, anaondoka. Yaani inaweza ikapita mpaka miezi miwili mitatu mtu hajalipa kodi. Maji alipi. Maji mtu kalipa, akilipa 10,000 anakaa miezi 4 ndo analipa tena. Yaani wanasumbua sana wapangaji. Sasa hivi na mpango wa kuwafukuza wote wapangaji wangu kwa sababu hawalipi kodi, hawalipi kodi kwa wakati.
Kiukweli kwa mimi nyumba ninayokaa, mzee nilokutana naye ni mstaarabu vibaya mno. Lakini before nyumba nilokuwa nakaa huna miezi 6 hauruhusiwi. Hujaamka saa 11 kufanya usafi hauruhusiwi. Yaani masharti yalikuwa ni magumu, lakini kwa sasa mzee ni mstaarabu, una miezi 3 na miezi 2 anakuelewa na nisegerea. Lakini nilikuwa nakaa barakuda, ni unaamshwa saa 10 ni unagongewa. Na unatoa taarifa ya kodi kama hauna ni siku 3 umeongezewa nje, na hapo vitu vinatolewa nje. Kwa hiyo hizo ndio changamoto. Kwa hiyo wenye nyumba wametofautiana, kuna wazuri na kuna wabaya, kuna wakali na kuna wapole. Yangu ni hayo tu.
Nakaa nyumba ya kupanga, lakini ninavyokaa nyumba ya kupanga nashukuru Mungu, namshukuru baba mwenye nyumba yangu mpaka mama mwenye nyumba yangu wananikirimu vizuri, na nikiongea neno wananisikiliza. Huyo baba mwenye nyumba yangu nilikaa karibuni miezi 6 nilikuwa kodi ya nyumba sijatoa.
Japo ni hiyo 30 30, lakini nayo hela. Lakini mimi mwenyewe nikawa nimeondoka likizo, ni mwezi wa 12 nikaondoka na familia yangu, wajukuu zangu. Nikawa mwezi wa kwanza naogopa kurudi. Nikasikia baba mwenye nyumba kafunga mlango. Nikawa naogopa kurudi nyumbani, nimeenda kijijini. Nikasikia chumba kimefungwa kwa sababu hujalipa kodi ya nyumba ile miezi 6. Nikaona naogopa. Akanambia rudi na watoto waje kusoma shule. Nikamwambia baba, mimi naogopa, nasikia chumba kumefunga. Akasema wewe njoo. Ikabidi mimi nikachukua familia yangu nikarudi mpaka pale nikafikia nje. Baba mwenye nyumba hakuwa na la kuongea, kafungua chumba, akanambia ingiza mizigo yako ndani. Nikaingiza mizigo yangu ndani na wajukuu zangu tukaingia ndani, tukabadilisha nguo, tukatoka zangu nje. Kutoka nje pale tukasalimiana vizuri, akaniuliza nikamhadithia tena. Mimi siwezi kunyanyasa na watoto. Wajukuu wengi hao, tenda nyumba ya nani? Na wajukuu kama hawa. Nikamwambia baba kweli.
Usisahau kutuwekea komenti yako pale chini, utuambie ni kitu gani ambacho uliwahi kukutana nacho kipindi uko kwenye nyumba za kupanga, lakini pia kama wewe ni mwenye nyumba, tuambie ni changamoto gani ambayo unaipata kutoka kwa wapangaji wako. Mimi Rausa Kiswahili, nyuma ya kamera ni Michael.